Kiungo mshambuliaji wa Yanga Carlos Carlinho yupo hatarini kukosa mchezo dhidi ya Simba kutokana na kuumia kwenye mchezo uliopita wa kombe la shirikisho dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga. Mchezo huo utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 8 Mei 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akitoa taarifa za majeruhi wa timu hiyo kuelekea mchezo wa Jumamosi, afisa habari na mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa Carlinho anaendelea na matibabu baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Prisons, na winga wao Tuisila Kisinda amerejea mara baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Kama Carlinho atakosekana kwenye mchezo huo, itakuwa ni mara yake ya tatu kuwa katika majeruhi pale unapokaribia mtanange wa watani wa jadi. Carlinho alikosa mchezo wa mzunguko wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na mchezo wa pili ulikuwa visiwani Zanzibar kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi ambao Yanga waliibuka na ushindi wa penalti 6-5 mara baada ya kutoka bila kufungana ndani ya dakika 90. Kurejea kwa Kisinda aliyeumia bega kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Biashara ambao Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 imerejesha matumaini kwa mashabiki wa klabu hiyo mara baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba. Mchezaji huyo anarejea mara baada ya kukosekana kwenye michezo miwili, mmoja ukiwa wa ligi kuu dhidi ya Azam FC ambao Yanga walipoteza kwa bao 1-0 na mchezo dhidi ya Prisons.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.